Ni nchi ambayo inasonga mbele. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Ni afueni kwa familia za machifu watano waliotekwa nyara yapata miezi miwili sasa katika kaunti ya Mandera baada ya serikali kutangaza kwamba wameachiliwa huru.
Kama vile mmesikia machiefs pengine wanakuwa abducted kama wale ulisikia wa kutoka Mandera, na tuko na habari njema ya kwamba hao wameachiliwa kwa sababu ya uhusiano bora yenye tumejenga na county government pamoja pia na our elders and our communities working together with the security team. Utaona kwamba chiefs wetu wako njiani wanakuja nyumbani.
Magaidi wanaodhaniwa kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab waliwateka machifu hao wakiwa katika harakati za mipango ya ziara ya Rais William Ruto ukanda wa kaskazini mashariki. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anasema kwamba machifu hao wamo mikononi mwa serikali ya Kenya na watafikishwa nyumbani karibuni.
Pia tunajua machiefs wengine ambao nyumba zao zimechomwa. Huko Kakamega kuna chief ambaye nyumba yake ilichomewa the other day, na Madam Chief amesema hapa kwamba hata kwake alichomewa. Mimi nataka niseme kutoka hapa kwenda mbele, any chief who will suffer any attack of that kind, sisi kama wizara lazima tushughulikie.
Wakati huo huo, waziri huyo ametoa onyo kali kwa wanasiasa wanaotumia makundi ya vijana kama majangili ya kuvuruga amani Mombasa.
We know that there are few remaining leaders who are still entertaining gangs, both those who are in office, but most, nimesikia sasa ni most of the aspirants wenye wanatafuta kiti. I want to tell you this, we will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out, and assisting them to continue this crime, we will arrest you first before we can arrest them.
Katika siku za hivi karibuni, jiji la Mombasa limegeuzwa uwanja wa uhuru wa magenge kuwahangaisha wenyeji wakijihami kwa mapanga. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.